Mnamchagua nani? Ninyi mtamchagua nani? Mwaka huu tunakabiliwa na uchaguzi wa viongozi katika taifa letu. Tunalo jukumu mbele yetu la kufanya uchaguzi. Tunalo kundi la viongozi ambalo tukitazama nyuma, maana hata wana wa Israeli walitazama nyuma, si ndio? Kabla ya kuchagua walitazama wapi? Wakatazama nyuma wakasema, huyu Mungu alimpiga Farao, alituvusha bahari, alitupa chakula, alitutetea, alifanya nini? Sasa sisi tumeamua huyu huyu ndiye tunafanya nini? Sasa na nyinyi mnao watu wanakuja kwenu hapa, wanyenyekevu, wapole, wanapiga magoti, wanawasalimia, wanawaletea zawadi za kofia, za vitenge, za baiskeli, za pikipiki. Sijui mtakumbuka hayo au mnajua wenyewe, si ndio? Tunalo kundi la viongozi ambalo tukitazama nyuma kama Joshua alivyotazama nyuma, tunaona matendo mabaya yameorodheshwa katika uongozi wao. Hawaaminiki, wakiahidi hawatekelezi, hawapendi haki, hawaogopi damu za watu, hawana huruma na wanyonge, wanyonge hawana mtetezi, wanapenda sana rushwa. Na sasa tunaona wanakuja kutununua na sisi. Si mnawaona eh? Hujamuomba hela, unaona anakuletea tu. Wakati ulipokuwa na shida, ulipomuomba akikunyima. Sasa hivi ana shida na yeye ndiye anafanya nini? Anakuletea. Wako tayari kutununua ili tuwachague wa viongozi wetu. Sijui kama hayo ni mambo mazuri ya kuwafanya nyinyi mwachague, ni juu yenu. Lakini Yoshua, lakini wana wa Israeli waliamua kumchagua Mungu aliyewatendea mema walipotazama nyuma kwa miaka 40. Na liko kundi dogo jingine mbele yenu lisilo na historia ya kuongoza, halina fedha za kuwapa, na nyinyi mkikutana nalo mnaliuliza, hey, watusigota tulalibe gambo mshasi, watusigota watusigota watusigota, si ndivyo mnavyowauliza eh? Alafu kakuba tena kuya basiga bjago na weche yo tena kuya huyu hafai, huyu hafai kwa sababu tena kuya jiraki hajatuacha vizuri eh? Kundi hili halina majina makubwa, linatufanana kwa sababu ni la kinyonge nyonge, halina fedha, halina kanga, halina kofia, halina baiskeli, linatembea kwa miguu kutafuta kura eh? Ili mtalichagua hili eh? Yani hana chochote. Kuna mtu nimemuuliza nikasema, hivi siku hizi mtu ukiwa una elimu nzuri lakini una hela na mwadilifu kabisa, mwadilifu mwaminifu kama nini, hata siku hizi ukigombea hata wenyekiti wa kufa na kuzikana wa kuchagua, inawezekana kweli? Yaani huna chochote kabisa, lakini kuongoza unafanya nini? Unajua uaminifu unafanya nini? Sasa hivi tumeingiliwa, watu wanakula mpaka hela za jumuiya, hela za jumuiya za misiba, si kuna kesi nyingi huko za lazima tuwala kuzilia. Sasa akitokea mtu maskini, uongozi anaujua vizuri, ni mwaminifu, ni mwadilifu, lakini hana fedha za kutupa kanga, tutamchagua au hatutamchagua? Najua hamwezi kunijibu, kwa sababu hata hizo kanga siku hizi zinagawika kwa mbinu, hawazileti mapema, wana kesho ndio uchaguzi, zinakuja usiku, alafu zinafuta mazuri yote na shida zote mlizokuwa nazo zote. Asubuhi unaamka unasema, kila kulia kanga hii mtu nitamtelele kura mpaka lazima njitere. Haya, napiga paragabao. Sasa ndugu zangu wapendwa, nimalize. Leo tunafundishwa juu ya uchaguzi wenye busara. Tunao wajibu wa kuchagua, ama tuchague kanga na kofia, lakini tusidai barabara. Tuchague pombe na posho za wajumbe, lakini tusilalamike juu ya rushwa, tusilalamike juu ya ubakaji wa watoto katika vijiji vyetu. Tukishapokea fedha za wajumbe, haturuhusiwi kudai Kwamba tuwaruhusu wabakaji wabake watoto wetu, wabake kondoo, wabake wazee. Haturuhusiwi kwa sababu tumefanya nini? Tumeshapokea kilicho chetu. Au tuchague wanyonge wasio na kanga, lakini wana sauti ya kututetea. Kila likitokea watasimama, watasema jamani, poleni, tuko na nyinyi, hebu simameni tuwatafute wabakaji, hebu simameni tuwatafute wala rushwa katika kijiji chetu, tunataka kuishi kwa amani. Wale walio tayari kulinda doria na sisi ili tuweze kuwa salama. Uchaguzi ni wenu, lakini neno la Mungu linasema chagua kwa busara. Musa akasema chagueni leo yule mtakaye mtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Na hili ndilo neno la Mungu.